Leo Joseph Yona wa Chalinze nataka nizungumzie matamanio ya wahalifu, matamanio manne ya wahalifu. Wahalifu hao walikaa vikao vyao pale Kawe pale kwa mzee Jenerali, vikao vyao wanakaa kwa ulimwengu pale nyumbani kwake. Hao wahalifu wana matamanio manne na serikali inatakiwa ijue hawa wahalifu walivyo watu wa ajabu. Maana ninapozungumza wahalifu ndani yake wamo Chadema nao associated yao, mwenyekiti wa TLS jina nani yao, kina jenerali wanakaaga vikao na mzee huyo. Matamanio yao ya kwanza, wanataka kwanza wamtengeneze Rais Dr. Samia ionekane hajafanya lolote katika nchi, wakati ni reality kwa takwimu Rais Samia ndiye amefanya kazi kubwa kuliko marais wote. Walishindwa hawa kina Warioba, miradi mikubwa ya bwawa la Mwalimu walishindwa hawa. Rais Samia ndiye amemaliza hii miradi mikubwa. Kwa hiyo wanataka cha kwanza wamuondolee uhalali, ionekane hajafanya lolote katika taifa hili. Hiyo ndio ajenda ya wahalifu. Ajenda ya pili, wanataka Dr. Samia sasa akistaafu, yani wamuondolee uhalali aende aonekane, yani wamkwepe wenzake, ionekane tu amestaafu kawaida. Ndio matamanio yao. Wanataka tu akiondoka Kizimkazi au popote atakapoenda kustaafu atengwe. Ndio matamanio ya wahalifu hao. Lakini matamanio la tatu, hawa wahalifu wanataka wamtengeneze mtoto wa Dr. Samia ambaye ni wa kiume yule Abdul ambaye wanamjua. Wanataka wamtengeneze ionekane si lolote si chochote kwa Watanzania. Yaani yao hawa wahalifu wanataka tu yule kijana ukija mradi mkubwa labda tunataka kujenga Dangote labda sasa hivi labda angejenga pale Tanga ionekane ni uongo, huo ni mradi wa mtoto wa Samia. Sijui Songas sijui imekuwaje mradi wa mtoto wa Samia. Ikiwa nini nini ionekane ni mradi wake. Yani wanataka kutengeneza mazingira magumu kwa mtoto huyu ionekane amefanya mabaya sana katika taifa hili. Wahalifu hao wamekaa watu wazima na akili zao, wamekaa wanajadili vitu vya kitoto. Afu unaniambia mimi ni waheshimu watu kama. Lakini la nne ambalo sio la muhimu, wanasema wanataka wawaondolee uhalali wabunge watatu kutoka kanda ya Pwani. Kuna wabunge watatu kanda ya Pwani wanataka waondolewe. Sasa wa kwanza yupo namba 1 ambaye wamempa asilimia kubwa, huyo ndio aondolewe kabisa. Afu namba 2 na namba 3 wa mkoa wa Pwani wamekaa kwenye kikao nyumbani kwa mtu, afu wazee wana mvi tena wameshika vyeo katika nchi hii, wamekuwa waziri mkuu wa nchi hii, afu unajadili vitu vya hovyo, afu mimi Joseph Yona wa Chalinze ni kuunge mkono? Haiwezekani. Eti moja tumuondolee uhalali Dr. Samia aonekane hajafanya lolote. Miradi hiyo mikubwa waone hawa watoto wetu Gen Z hawaoni kwani? Si wanajua mwaka 76 wewe si ulikuwa nani? Kwani hawajui? Wanajua kila kitu. Lakini pili, eti akistaafu aishi maisha magumu. Lakini tatu, muondolee uhalali mtoto wake ambaye ni Abdul. Na nne, au wabunge. Haiwezekani hata kidogo. Na ndio maana mimi nasema hawa watu mimi sitawaacha. Hata mnipigie simu vipi. Ninyi marafiki zangu, hata mkatae kunipa hata 100 staki. Yaani mimi nitaishi njaa, lakini in reality nitasema ukweli na nitasema ukweli daima, kwa sababu haiwezekani watu wazima tunawaheshimu wanashindwa kuheshimu serikali. Samia ndio kioo chetu, ndio nchi yetu, ndio rais wetu. Tunataka kumuondolea uhalali kama nani? Acheni mambo hayo bana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.